Naa kaaji Ole Kishoyian, naa nanu oshi ake oitetea esiai orbaribarani amu meetae. Naa ore tenakata teneeku enkutuk ake etii entoki nemebaya, nemejing taaduo olosho lai neitokini aaku keng'ori iltung'anak te tear gas tenkaraki maendeleo eripari. Kejing dii ilo Maasai? Olosho lai kejing dii ina bae? Amaa naaji olorora lenkutuk kerik olorora lenkutuk dikae? Ashe tenkaraki ena siai nitaasa ebaiki ena olong. Naa ore nanu enajo ara chairman, kajoki emaitashe aiken irbaribarani
Nimekuwa nikipita hii njia, hii ndio njia yangu ya kwenda nyumbani na nimekuwa na hiyo shida kwa karibu siku mbili, hata karibu gari yangu ndio siku moja hapa. Kwa hivyo naomba serikali ya Kenya, hiyo sio mchezo, kwa sababu imekuwa ni kikao mchezo ya kuchezea Wamasai na kuchezea watu ambao hawajui ni nini. Kwa hivyo naomba serikali kwamba wazingatie kwa sababu Wamasai wamekuwa shida wa kutengenezewa barabara na kukuliwa
Lakini pia mgonjwa anaweza kufa kabla afike hospitali sababu ya hii mashimo. Hata ambulance inaweza roll hapa na hao watu wakufe, si ndio? Wamekuja maandamano juu hawakusikizwa. Kama wangesikizwa, KeNHA itengeneze barabara, mngeoa wasikize, mngekuwa hapa? Nataka ukiongea hapa usiwapatie hao watu promise. Juu kesho tupate mtu mwingine amekufa, itakuwa mbaya.
Na tukiwa na heshima kama hiyo, hata nyinyi muwe na heshima yetu.
Asante, asante, asante.
Shauri watu wamekufa kufa hapa mingi sana.
Contractor aje afill mashimo ili tuweze kuepukana na majanga mengine ambayo yanatokea. Na ninaomba wananchi watulie kwa sababu ujumbe umefika na ninajua kazi itafanyika labda kabla mwisho ya siku hii. Na sisi pia bado tutafuatilia ya kwamba hiyo kazi ifanyike. Na unajua wananchi ni marafiki wa serikali. Wakati mwingine ni vizuri kuongelesha wananchi bila kutumia fujo ama nguvu zaidi kama serikali.
County government wamesema watatupea murram leo, si ndivyo? Yes. Tulikuwa na shida gani? Si tulikuwa na shida ya kutengeneza barabara. Tumesema tufungue barabara, wacha DC aongee, tuwape heshima, tufungue. Akimaliza, tufungue barabara.
Kwa hivyo mimi ningeomba namna hii. Saa ingine mkiwa na shida namna hii, sio lazima muweze kufanya maandamano ama kufunga barabara, kwa sababu maandamano ni ule wakati ambao mtu hasikizwi. Sawa sawa? Na hii ofisi yetu administration imeweza kuwekwa hapo as a coordinator of all the government departments. Kwa hivyo siku nyingine hakuna haja ya nyinyi kufanya kitendo kama hiki ambacho kimewafanya muweze kupoteza masaa na pia zile biashara ambazo mnafanya. Next time you just need to send a delegation kwa ofisi yangu na tutahakikisha kwamba kazi inafanyika. In the next few hours, hata mimi sitatoka hapa mpaka tuhakikishe kwamba hiyo lori imefika. Tunaelewana hapo? Hata sisi hatutatoka hapa mpaka tuhakikishe hiyo